Hiyo ngoma.
Sina hiyo, najua imekubamba.
Mbona ulitoa hiyo ngoma? Eh?
Hiyo najua imekubamba.
Mbona ulitoa hiyo ngoma?
Mimi najua vitu unalove.
Wapi pesa ya Harambee Stars?
Najua vitu unalove.
Leta hiyo pingu hapo.
Najua
Ingiza huko ndani, peleke huko ndani.
Wapi pesa ya Harambee Stars? Utajua leo. Kuja hapa.
Ngoja tumalize, njoo
vitu unapenda.
Kuja hapa.
tumalize. Njoo tuimalize pole pole.
Najua vitu unapenda.
Kaa hapa chini.
Najua vitu unapenda.
Kaa hapa chini hapa.
Najua vitu unapenda.
Kaa chini.
Najua.
Kaa chini. Wapi pesa ya Harambee Stars? Kaa chini haraka haraka.
Kwani hii police station haina vitu?
Kaa chini haraka. Haraka.
Okay.
Wapi pesa ya Harambee Stars?
Si mimi ninatembeanga na 3 million.
Nimekwambia wapi pesa ya Harambee Stars sasa hii wewe?
Kwa gari.
Eh?
Kwa gari.
Kwa gari. Leta kifunguo. Hiyo pesa lazima tukule. Tuva.
Eh?
Leta paper bag. Leta kifunguo.
Ni ngoma.
Ngoja nije na pepa baba.
Ngoja, ni ngoma unataka ama ni pesa?
Zote.
Ngoja nije na pepa.
Kwanza cha kwanza ngoma, kwa nini ulitoa hiyo ngoma? Ulikuwa
Hizo si ni vitu unapenda. Najua wewe umewatch sana.
Eh?
Umewatch sana.
Lakini ni kali hiyo ngoma.
Eh?
Ndio hii bag, ndio hii.
Hizo pata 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 pata.
Bag ndio hii.
Leta kifunguo.
Hebu rap kwanza.
Leta kifunguo.
Hiyo
Bag ndio hii.
Tuva shike.
pata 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 pata, najua umependa.
Apata pata pesa ya Harambee Stars. Wapi hiyo 1 million tunaitaka? Utaitoa wewe. Wacha tu.
Radio Citizen.
Bahati, Bahati, ninakuita mara ngapi? Bahati. Ati Seti. Hiyo ni nini? Hebu rudi kwa Yesu. Na wewe Willy Paul, ati ngunga ngunga. Nyinyi vijana wawili nikipatana na nyinyi mtarudi kwa Yesu. Ati Seti. Wewe Bahati, nakuita mara ngapi? Bahati wewe, Bahati. Hizi ni nini? Nyinyi mnajua siongeangi. Mnajua mimi ndugu yenu mkubwa, nyinyi nitawapiga. Nitapatana na nyinyi ati ngunga. Wewe Willy Paul ngunga mpaka saa ngapi? Bahati Seti nini? Seti ati nini? We, mimi mnanikasirisha. I'm so mad.
Hi Wambea. Anyway, leave away my beauty. I'm the most beautiful girl in Kenya. Not only in Kenya but also in Kitale. Anyway, without backward. So guys, ndio kudonjo. Nimetoka Kitale, nimefika Nairobi, lakini wewe Wambea, hii naye inatushtua hadi sijakonda. Nimekuja na mshene. Ama Bahati na Diana B ni zile mawe tuliambiwanga zitaimba dunia ikiisha. Juu Bahati, what is that? Why are you singing like that? By the way, hiyo ngoma ya Bahati ingepewa Diana B, ingetrend Kenya mzima. Juu tumezoea Diana B kwa ngoma za ufala kama hizo. But Bahati ulitupromise ukianza ukasema utatoka kwa Mungu, lakini angalia sasa mahali unaelekea. Anyway, hiyo wimbo ni mzuri. Hiyo wimbo ni mzuri ukisikiza na zero volume. Congratulations Diana B and Bahati. Next ndakuwa fixing. Even me matters affecting society is coming out. Next song, Bahati niweke hapo kama fixing. Uone vile sasa tutakuwa tuna trend. Anyway, congratulations for singing nonsense.
Mtoto wa mama. Shout outs to, I'm not shout outs, man. Big up Bahati, man. Dropped a song. I know it's going to clock a million. I'm not going to even try and go into YouTube and find out how it's going to be doing. But barely hours after dropping the worst truck video in the history of mankind, Bahati now says, you know what? He also has a gospel song that is due to drop at the same time. Guys, check it, eh? Again, I'm not the guy to say God loves you, God doesn't. That's not my responsibility. But you, Ninja, you need to pick a path. Yeah? It's either you're on this side of the life or this other side of life. I know people will come at me and say, Lord, who are you to judge? I'm not judging. I'm just saying, don't confuse us. It's either you're singing rhythms, you're singing, or you're singing hip hop, or you're singing R&Bs. Let me just put it that way, mildly as possible. There's no way you just wake up and one day it's big booties on your videos. Then the next day you want us to join you and clap your hands and, praise the Lord. It sounds wrong to me. And this is my personal opinion. It sounds wrong to me. What do you guys think? I feel like you should pick a path. It's either you're a gospel artist or you're doing what Bahati is trying to do.
If there's a family that has mastered the art of making us talk about them, kila kukicha, it has got to be that family.
Is that family?
Bahati na mpaka nimeita Bayana.
Bayani.
Diana B na Bahati, they've mastered the art of making sure that we're talking about them.
Yeah.
Whether we're talking about them for good things, crazy things, or just things, they will make us talk.
For bad things.
Because juzi juzi tu Diana B ametutolea nani? Ametolea nyimbo, sijui kuna nini za mtumba, usiseme. Kuna nini za mtumba? Kama umeelewa, umenielewa, si ndio? Mara mara pakaranga.
Na wachafua mara mara pa sijui kaa haraka. Then sasa hii mume wake ameenda akavaa high heels kwenye video.
Unajua mimi nilikuwa nadhani atafanya hizo vitu kwa skits peke yake.
Kwenye video, music video, there's gonna be a digital footprint ya music video ambaye Bahati amevaa high heels, ameweka earrings.
For the first time in Kenya.
Oh my goodness.
For the very first time.
Alafu that video nimeona Diana B amejidistance from it. Unajidistance mkiwa mumelala room moja. That's not enough distance. Amejidistance from this direction.
That's just drama. That's drama.
No, bana guys, hata sijui niseme.
Tunajua mko hapo na hapo. Why si useme kitu about it. Jamani.
Lakini wacheni tu niwainulie, sina kofia, wainulie yako kofia. Yeah.
Hata niwatolee.
Tumeinulia kofia. Yeah, tutazidi kuwazungumzia.
Nimewatolea hata.
Hot 96.
Mimi lazima nimwambie Bahati. I don't know whether I should call him. Na tunampigia, hata juzi amempigia simu tukaongea. Na nikamwambia Bahati, hizi ndo gani? Jana anatembea na Faruchi. Sijui kama ulimuona anatembea na Faruchi.
Yaani kwa ufupi siku hizi ana itikadi za kisengesenge sana.
Simuelewi Bahati. Nasema wewe, lakini unakumbuka wewe ni baba.
Ushaona?
Do you remember that you are a father and a husband? Na watoto wako watakuwa wanamuona baba yao mtandaoni. Baba yao anatembea na Faruchi mtandaoni.
Maanake anasema kwamba
Kidogo kidogo amekaa amesema ngoma mpya. Inaitwa nini ngoma mpya? Ametoa ngoma mpya, amesema kesho tarehe 1 anatoa ngoma mpya. Amekaa kwa kiti hivi, alafu mwanamke ambaye amejibeba amemkalia juu. Tena amemkalia juu kabisa na hakuna hata chochote yani.
lakini
Sema huyu anajua na watoto ama?
sivyo ndio mnataka katika mtandao.
No, wachana na mtandao. Kuna watoto wako ambao watakuja mtandaoni. Wachana na mtandao. Your daughter, your son, they will grow and they will see.
Unajua what I've come to discover, watu wengi ambao wanategemea mtandao sana. Yaani maisha yao yako katika mtandao.
Naam.
Kukula ni mtandao, kuvaa ni mtandao, huwa hawajali sana. Hawajali sana daughter, son atasema namna gani. Huwa wako na ile ubinafsi. Anafanya kitu for the fans.
Lakini nikuulize,
So he does not care anymore about family morals, sijui about my family na kadhalika. Manake cha kwanza anajua kwamba yuko na watoto.
ndio
Anajua. Ushaona? Na cha pili watoto wake hata yule kijana mkubwa yuko katika mtandao. He knows that. Ushaona? Na anajua kwamba watoto wake wataona. So kama anajua haya yote, najua kuna kitu kinaitwa family values. Anajua kwamba kuna kitu kinaitwa watoto wangu wataona ama hawataona, mbona anafanya? So he's not doing it. He's doing it for the fans.
swali langu nauliza, zipo njia nyingi tu za kupata kiki mtandaoni.
Ndio.
Kwa mfano juzi ile njia yake ya kutumia milioni ambayo hajapatia Harambee Stars mpaka leo, hakuvua nguo, hakuvaa faruchi, lakini si iliongelewa mtandaoni.
Iliongelewa lakini ikaisha, na kwa sababu unataka kusustain katika mtandao na wewe unaishi katika mtandao, you have to keep on coming with other things that people will talk about.
Those other things that you come up with, you can come up with other things ambazo haukuvaa faruchi, haukuvaa nguo ya bibi yako, haukukaa pale na mwanamke kama ananema kama Severa Sidika amekukalia pale. You can come up with other things.
Unajua kile kitu nimesoma, watu ambao wanaishi na mtandao sana, lazima each and every time ulete controversy. People have to talk about you. That's why we are discussing about Bahati na Faruchi zake. Angekuwa ametokelezea amevaa suti kama Bashatir, tulikuwa tuongee kuhusiana na Bahati. So ni controversial because hapo anakulia, lakini at the end of the day itakuja kumkula baadaye. Lakini sasa hii mazee ajali, hata tumwambie nini Bahati? Kwanza next time utamwona maybe hata ametokezea na mwiba, amevaa mwiba.
Haya bwana, shapata likes, shapata comments, sawa.
Amepata likes, watu wanaongea kwa hivi sasa.
Haya bwana, seme nini bwana?
Ushaona, yeye anangojea cheki, anangojea cheki kutoka Meta Metare.
Seme nini Mwakideu bwana? Seme nini Mwakideu bwana?
Hata umwambie nini, hata abadilisha yeye na mke wake.
Sawa bwana, vaa faruchi bwana Bahati, vaa faruchi.
Sasa next time toka paka na hot pants, Bahati.
Sawa bwana, endelea bwana. Ukinunuliwa Black Ice usiseme hatukukwambia sisi.
Lakini chunga hii, jaribu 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 hii, cheza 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 hii zingine.
Wajake mtandao kila mtu ya kuangalia, waweza shtukia
Sagode za kwambia wataka hivi basi.
Mara unbeaten ishavunjwa.
Chunga pia usije.
Hey, hey.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is Ruto must go like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit unawacha nikismile, ama niko high jua life zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila yoni.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.